Weekend iliyomalizika huko Eldoret nchini Kenya, Harmonize alitumbuiza na hii ilikuwa ni show iliyofana kabisa. Kupitia Instagram ameshare hii hapa video ambayo inamuonesha akiwa anawatumbuiza mashabiki. Lakini kila ambacho kimewavutia watu wengi sana ni namna anavyoimbisha hapa mashabiki akiwaambia Konde we wanna party. Wafahamu kwamba hiki kionjo ni maarufu sana na kimetumiwa na Diamond Platnumz pamoja na Focalistic katika kolabo ya Iyo ambayo ilitoka mwaka mmoja uliopita. Sasa hiyo inadhihirisha kwamba pamoja na kwamba hawako vizuri kutokana na yaliyotokea, lakini haimaanishi kwamba hawasikilizani. Yani Harmonize amsikilizi Diamond na pengine kuvutiwa na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya, kama sio vingi. Basi hii imethibitisha hivyo kutokana na hapa kama ambavyo namsikia akiwa anawaimbisha mashabiki kwa kionjo hiki ambacho kilipewa umaarufu zaidi na Diamond pamoja na Focalistic katika kolabo yao ya Iyo. Comments za watu mbalimbali hapa, kwa mfano huyu anasema mbona kama hicho kipande ni cha Simba bro. Mwingine anasema Simba we wanna party, wajizima data eh. Mwingine anasema siku hizi unaimba nyimbo za watu. Mwingine anasema kumbe bado wamsikiliza Simba. Kuna hii comment, Simba we wanna party, why this? Kuna hii hapa nyingine, eti Simba we wanna party na bado. Alafu kuna mwingine anamwambia hiyo haiendani na Konde na Konde, bali ni Simba we wanna party. Well, mimi nimeipenda, lakini nimeona something very positive hapa kutoka kwa Harmonize kwamba pamoja na yote hayo haimaanishi kwamba ndo yani tupotezeane kabisa. Tumeona hivi karibuni Harmonize alipokuwa Zanzibar alisalimiana na Salam na Salam akawa anacheka tu, Harmonize akamkumbatia Salam, na hii ni ishara kwamba siku moja nao hawa watamaliza, japokuwa hawawezi kuwa washikaji, lakini hawatakuwa na hacha kusalimiana. Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.